Wale ambao wako hapa na media zile ambazo zinafanya Wakenya wanajua ni nini inaendelea na watu wa nje pia wanajua Kenya kunaenda namna gani. Mimi niko na mambo matatu peke yake. Na jambo la kwanza, mimi nataka niambie hii government na niambie Kenya mzima, mahali imefika, sisi kama vijana ama sisi kama wazee ama wengine kama Gen Z, enough is enough.
Next mimi. Ruto wango ye. Unaongea.
Tumeona Alfred Keter ile kitu amefanyiwa, kama former MP anaweza fanyiwa hivyo, mahali imefika, mtu kama mimi nitafanyiwa namna gani?
Tanyongwa.
Mtu ako na V8, ako na familia yake ndani ya gari, watoto wanapiga nduru, lakini wale maaskari wanabeba Alfred Keter kama mkora. My friend, Kenya mahali tumefika, sisi kama vijana tuko tayari kuenda mbinguni, kwa sababu tuliambiwa before hii maneno ianze ya kwamba tuchague mambo ni matatu. Jambo la kwanza uende jela, jambo la pili upotee Kenya, jambo la tatu uende mbinguni. Mahali imefika inaelekea hapo, na vijana wengi wameuliwa, vijana wengi wameenda mbinguni, vijana wengi wako kotini, vijana wengi wako kwa seli. Tuko yani tumechoka, tukiongea tunaonekana ni kama tunawindwa, na hawa maaskari wale wanatuwinda pia hawana mshahara, wanatumika vibaya kwa sababu anaitwa anapewa 2,000, enda ufanye kitu fulani, lakini payslip yake haiko na kitu.
Njaa inawaua.
Je, inawaua wengi. Wameparara hapa Jacaranda, tunakuanga na wao, tunawabaia lanji, tunawabaia hata chai, hata tunanunua sabuni ya kuwafulia manguo.
Uji. Nyisigi.
Hawana pesa, hawana pesa totally. Kama Ruto angekuwa anafanya hii kitu na askari anakula mshahara 100,000, tungekuwa tunasema ni vizuri, lakini wale maaskari wanatumika ndio maskini na mbuani, hawana maboma. Nataka nishauri government, msichukue opportunity ya kuumiza Wakenya kwa sababu mko kwa power.
Sababu ya kusema ukweli.
Uhuru Kenyatta alisema ya kwamba namjua watu wangu, msijaribu. Mimi nashukuru watu wa Mount Kenya 100%. Saa hii wameona ni nini waliambiwa.
Wako na ring.
Tunaomba Alfred Keter aachiliwe kwa sababu tuko na haki ya kuwa opposition. Kwani sisi watu wa opposition tumeua mtu?
Hapana.
Kuna mtu tumeua?
Hapana.
Kuna mtu tumeua?
Hapana.
Tunaomba government yetu ili inaongozwa na William Samoei Ruto wawache udikteta. Jambo la pili, niliona William Samoei Ruto anasema anataka kukaa chini na viongozi wa Gen Z. Gen Z haina viongozi. Hakuna kiongozi wa Gen Z.
Yes.
Kila mtu ni kiongozi kwa Gen Z. Ndio unaona wameenda barabarani kwa sababu tumbo yao haina kitu.
Tuko njaa, tuko njaa.
So Gen Z wako njaa.
Aenda kana Zakayo.
Ruto apunguze uchumi, Gen Z wakae chini.
Ndio.
Hiyo ndio solution ya Gen Z. Leo hii Ruto akitangaza sukari kilo moja ni 50 bob, hawataenda maandamano.
Kabisa, kabisa.
Na tunaomba kwa wale wa kina Oscar Sudi wako na pesa. Juzi nimeona akiongea mbaya akitusi watu kwa sababu yako na pesa. Punguza kiburi. Punguza kiburi. Punguza kiburi, my friend. Punguza kiburi. Mwisho kabisa nikimalizia ndio ni hand over mic. Mimi nakumbuka wakati wa Moi. Moi alikuwa kila mbaya sana. Lakini aabudiwe Mungu ya kwamba mahali Moi alipelekanga watu ndiye alienda dakika ya mwisho.
Eh, kabisa.
Dakika ya mwisho mahali Moi alipelekanga watu ndio alienda. Saa yako na makesi huko, faili imejaa. Biwott yeye ndiye alikuwa kile wa Moi. Biwott alipasuliwa mbao, ako na kitabu imejaa kule mbinguni.
Hata zingine zijasomwa.
Zingine hata mashtaka ijaso. Kwanza mashtaka ya Moi sijui itaisha siku gani. Hata ile geto hajamfungulia. Watu wamepanga laini mamilioni ya watu. So mimi naomba wale maaskari wanatumika, hasa yule askari ambaye ameonekana kwa social media Akifuatilia wanahabari, tear gas na risasi, kazi ishe, afungwe. Yule mama alilia, mtoto wake alipigwa risasi 8, mtoto wa miaka 16, risasi 8. Watu wa IPOA mnachunguza nini? Risasi 8. Mimi Okanga ningepatikana ningepigwa risasi 250. Kama mtoto wa miaka 16 anapigwa risasi 8.
Innocent, innocent.
Mi innocent mwenye hajaenda maandamano. Surely watu wa IPOA, IPOA mnaangalia nini? IPOA, IPOA mnaangalia nini? IPOA risasi 8 kwa mtoto wa miaka 16. Kweli wewe askari ambao unapiga mtoto wa miaka 16 risasi 8, wewe uko na akili mzuri? 8 bullet. Okanga angepatikana 300 bullet ingemkula.
Na kuweka river yard.
Ningekaa kichungi. Ningekaa kichungi kama mtoto wa miaka 18 anakaa 16 anapigwa 8. Mimi yani askari amepiga mtoto wa miaka 16 hajaamini amekufa. Anaongeza, anaongeza 8. Okanga sasa atapigwa 400. Si nitapigwa risasi 600. Jamani. Na yule askari sio mara ya kwanza kuua. Hata yeye ndiye aliua mtoto alizika pale Mkisii hapa Jacaranda. Tunamjua.
Yake inaiva.
IPOA. IPOA. Mimi naomba IPOA. Wale watu wamepotea, wazazi wanalia, IPOA. Kwani mko kwa ofisi mnafanya nini? Noordin Haji, enda nyumbani. Mimi naunga Gachagua mkono. Hii mauaji imekuwa too much. Mauaji imekuwa too much. Hao watu wamezaliwa na wazazi, wametegemewa, mnawapiga marisasi ovyo ovyo kwa sababu ya power, uongozi. Ndio maana Raila Odinga hatakangi kiti ya president. Kuongoza na umeua, unaongoza kina nani? Kusema ukweli, Ruto, unaonanga TV? Ruto, uliona TV wakati wa maandamano? Ama wewe ni kusema tu ni makateli, ni majambazi? Kweli Ruto, wakati utatoka kwa uongozi, president mwingine aingie hapo, atakufanya aje? Jiulize tu.
Hey.
Jiulize tu swali.
Njia ni moja.
Jiulize tu. Ruto, hata kama mimi ni mubaya, mtoto wa miaka 16 hajaionekana kwa social media, risasi 8. Kweli, hata kama wewe ni komanda, 8. 8.
Na watu wanakula mzuri.
Na wako na wakina Shalini wako TikTok wana tap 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 tap. Shalini, pesa imejaa kwao na baada yako na TikTok. Haki mnyonge hana haki. Mnyonge hana haki.
Tulie kidogo.
Mnyonge hana haki. Na siku yenu itafika. Hata mkiniua kesho, kesho kutwa, nitawagonja kule mbinguni. Nitawangoja penye moyo yako.
Na wewe ndio utawakaribisha.
Na mimi ndio nitafunga hiyo gate. Haki ya Mungu nitakuwa jaji kule mbinguni. Nikiona sura ya Ruto, gate kafuli 8. Kafuli 8. Na nyororo. Mungu, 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 patia Ruto roho ya huruma, ahurumie wa Kenya. Na wale mapasto wameenda State House, wajinga nyinyi.
Wameenda kufanya nini?
Wajinga nyinyi. Wajinga nyinyi.
Wanakufa next week.
Nyinyi sio mapasta, nyinyi makateli. Mumeendea sadaka. Mumeendea sadaka. Thank you very much. Mimi nashukuru watu wa Mount Kenya, tutembee pamoja na mimi kama mimi si Gen Z.
Wewe kama mzazi.
Mimi kama mzazi wa Gen Z naongea venye Raila Odinga aliongea. Niko nyuma ya Gen Z. Thank you very much.